Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nilikuwa nataka papa.
Wewe, nimeona pete.
Nipe jina langu mama.
Pete siwezi. Jitiraho, jitiraho, siwezi.
Ah. Kama sivai.
Nimetupa pale.
Amali ni mchawi, Amali mwanga, sikatai. Uoni naita jogoo yuwaja. Uchawi nilizaliwa nao na uganga nilizaliwa nao na sijisifu. Nijaribuni katika mapungufu yenu munione mimi ni nani. Uchawi hapa kweli munkosa kazi. Murogwe nyinyi huko tuje tuwasaidie nyinyi. Kama unavyoniona na beseni zangu na dawa kuja kutubua nyumba ya mtu aliyorushiwa majini. Murudi tena Amali mwanga, Amali mchawi. Murogwe mtafute msaada tuwasaidie. Hamuogopi wana TikTok, hamuogopi kwa yenu urongo. Mwasema Amali ni mchawi, Amali mwanga. Uchawi wangu kusaidia watu. Ndio nite mimi mwanga, ndio nite mimi mchawi. Ulikuja kukurogea nani? Yaani wewe kule uchaiwe, ufanywe ubaya, ufanywe maudhi, umkimbilie Amali akufanyie. After hapo warudi wasema Amali mchawi, Amali mwanga. Mimi nilikuangia nani? Nilikuangia nani? Haya madude haya twayatoa kwa manyumba ya watu, nyinyi hamuogopi. Mkirusha madude katika boma za watu twazitoa bila shida yoyote. Tukitoa twazichoma hizo to moto moto, teka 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 teka. Zimpasuka za kipasuka zikisema jamani tusameheni, mimi sina cha kusamehe. Ushanifahamu? Mimi mtu tayari namwambia haya, uliingia kwa boma la mtu bila ridhaa, chomeka. Mimi huyo na jogoo langu. Nyinyi hamuogopi bado? Ah, Amali ninadanga jamani. Jamani, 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 jamani. Leo ndo siku yangu ya eda ya mwisho jamani we. Jamani, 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 jamani. Kwa heri. Bwana mkubwa, kwa heri. Toeni hiyo godoro kwanza. Bwana mkubwa, kwa heri. Kwa heri. Bye. Leo siku yangu ya mwisho. Leo siku yangu ya mwisho. Kwa heri. Nakutakia maisha mema kama vile ulivyoandika. Wanitakia maisha mema na mimi nakutakia maisha mema. Toeni hiyo godoro. Ushanifahamu?
Hizi nikutolee. Godoro kupanulia ili na
Ushasikia? Kwa heri. Ushanisikia? Mimi niko salama. Kwa heri. Niko sawa.
Kitu ya nini?
Talaka ginja nginja. Alhamdulillah. Nasra. Sawa. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Alhamdulillah. Mume ulikuwa unataka kuandika tarehe ya juzi, lakini mimi kwa akili zangu timamu najua tarehe 2 ndio uliniandikia talaka feki. Sasa alhamdulillah, barua umeifanya vile nilivyokuwa nataka. Uandike vile vile tarehe 2. Talaka nginja nginja yako ndio hii hapa, waletewa. Hii ya kwako, hii ya kadhi. Wewe uogope. Talaka nginja nginja. Nangoja ustada kwenda swali, naanza kutoa tayari maneno. Ah, jamani, talaka wanaosema Amali keti eda, eda yangu nafikiri tarehe 2 nitakuwa namaliza miezi 3, then na siku 10. Kwa hivyo tarehe 12 nitakuwa nje, wewe uogopi. Je, mkasema ati Amali, a a. Barua tatu hizi. Hizi. Barua ni tatu, ya mfaume, yangu na ustadhi. Wewe uogopi. Salamu alaikum warahmatullahi. Aya, mimi natakia maisha mema. Mtalaka wangu. Tuliachana siku kama ya leo, ilikuwa kwa Monday hivi hivi pia.
Koko saa 2 na dakika 25. Ni vile nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye live. Nafikiri umetuma ujumbe wangu kwa kadhi, ukamwambia waniombea maisha mema na Mwenyezi Mungu anijalie na anibariki. Na mimi nakurudishia ujumbe huu. Mwenyezi Mungu pia wewe akubariki na kuombea maisha mema, wewe na wanayo na mke wako na familia yako yote. Amani amani hukuwa riziki yangu na Mwenyezi Mungu hakupanga. Watana mimi nikatafute riziki yangu mbele mbele insha Allah. Roho safi. Ujumbe wako nimeupokea kutoka kwa kadhi, umetuma nikaonyeshwa, umeniombea mimi pia baraka na mimi nakuombea vile vile baraka. Kwa hivyo alhamdulillah, sina mengi ya kusema like that. Now guys, you can call me Amal, Amal Sonko. Tumeelewana? Sawa. And I thank God today I was hosted with Queen Mina. And alhamdulillah, watu wako wakisema Amal uko Dubai, uko Dubai, uko zunguni. Ah, kwa Queen Mina hapa na nashukuru. Yeah, I've been hosted. Na niko London in short, unajua, no man. Yeah. So guys, thank you very much. I appreciate Queen Mina for hosting me today. And Allah amjalie na amjaze insha Allah mema, muondolee ubaya, muondolee hasad, shari biidhnillah.
Amin.
Bye bye.
Ah, mbona watoka?
Nishatoka kitambo, niko kwenye video. Ah, nachoka. Mamona mevya yangu sasa. Huu ndo Mamake Kennedy, mme wangu wa kwanza. Ansikia natoa vijora vya kuwatwa talaka, usikii mevya akisemaje? Nilete na mimi, wewe uogopi eh? Kama upande mwingine mlikuwa hamunitaki, kwa upande wa Kennedy nilikuwa natakiwa mevya yangu tena likoko si ala, sitapata mevya zaidi ya huyu. Huu mevya yangu alikuwa hana chuchuchuchu, alikuwa akinipenda. Kwanza mwanaye akileta ushoga tukanwa. Yaani mtu akijaribu kuniingilia tu kwenye familia ya mevya, simama na mimi, wewe uogopi chi man, nitakuletea dhira. Mimi kipenzi changu nakupenda roho yangu Mamake Kennedy. Nitakuletea mimi mpaka kesho nitakuita mevya yangu. Hakuna siku nitakudharau, wewe uogopi eh? Hakuna siku nitakudharau na nitakuja Mtwapa insha Allah, na harusi nikimaliza naja Mtwapa, takuletea mama madera, si dera, nakuletea madera haswa. Nilikuwa nikijaribu kule nde kwa watu wasiokuwa na fadhila, lakini mamangu wewe ulikuwa na fadhila, wanipenda wanienzi, wewe uogopi. Nakupenda mamangu, naja Mtwapa nikupe hai.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.